But today, when you leave this place, you tell people about Jesus, and they will respect you.
Hawaitiki. Lakini leo utakapoondoka hapa utaambia watu kuhusu Yesu, nao watu wataokolewa, watakufuata.
They will be saved. They will follow you. I see many people coming to this church.
Naona watu wengi wakija kwenye hii kanisa, naona watu wengi wakija kwa Yesu sababu ya wewe.
I see many people coming to Jesus because of you. I see you healing the sick, performing miracles, prophesying.
Naona. Amen.
The Lord is telling me, people, tell them, don't look me, because I am small, but I have the bigger one in me.
Oh yes. Watu waambie msinitazame mimi sababu ni mdogo, lakini ninaye mkubwa ndani yangu, mkubwa ndani yangu.
The greater one lives in me. Do you know the creator of heaven and earth lives in you?
Unajua muumba mbingu na dunia anaishi ndani yako.
Do you know the one who created mountains, the one who created rivers, the one who created the sun, the one who made this world, the owner of the universe, he is in you.
Unajua aliyeumba milima, aliyeumba mito, aliyeumba jua, yeye aliyofanya ulimwengu, Baba wa ulimwengu yuko ndani yako.
You can do greater things.
Una uwezo wa kufanya makubwa.
You are not too small.
Usio mdogo wewe, sio mdogo.
You are not too small. You can touch a person with HIV and that person be healed.
Unao uwezo wa kugusa mtu mwenye virusi vya ukimwi, huyo mtu akapona.
From today, your life is changing.
Kuanzia leo maisha yako yanabadilika.
Joe, your life is changing.
Sogea hapa, maisha yako yanabadilika.
You are being empowered with the Holy Spirit.
Unawezeshwa na Roho wa Mungu.
And when you speak from today, you speak not like a word, for the letter kills, but the Spirit gives life.
Utakaponena kuanzia leo, utanena. Maandiko yanaua, lakini roho inapatia uzima.
You will not just speak words, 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 words. You speak the Spirit.
Utaongea roho.
You are being hurt.
Umeumizwa, umekatishwa tamaa,
You are being disappointed. You loved, but the one you loved denied you.
lakini yule uliyempenda alikukataa.
Let me tell you, do not run after him.
Wacha nikwambie, usimkimbilie huyo, kimbilia Roho Mtakatifu.
Run after the Holy Spirit. And one day, the Holy Spirit will change you.
Na siku moja Roho Mungu atakubadilisha.
You'll be driving. You'll be driving.
Utakuwa unaendesha gari, utakuwa kwenye nyumba yako nzuri, nyumba ya ghorofa.
You'll be in your good house, upstairs. That one who ran away, I'm seeing him coming again to you.
Huyo ambaye amekukimbia namuona akirudi tena kwako, lakini mara hii
But this time, your life will be totally changed.
utakuwa umebadilika kabisa.
And it will not be you saying, my husband, she will be, you be the one saying, my wife.
Yes, mume wangu atakuwa yule. Yes, mke wangu
Because that time, you be has already changed 4 men, 4 women.
atakuwa amebadilisha wanawake wanne.
Let me tell you, I'm seeing him struggling.
Wacha nikwambie, ninamuona akiteseka huko aliko.
I don't know if it is easy still in there.
Sifahamu kama bado yuko Mbeya.
Let me tell you, time has come when you prophesy, you don't need it.
Wacha nikwambie, muda umefika utakapotabiri au je, ni kweli?
Is it true? Is it true?
Ni kweli.
You just speak, and the Holy Spirit will be touching people.
Wewe utaongea na Roho wa Mungu atakuwa akigusa watu, atakuwa akigusa watu.
Will be touching people. This anointing is coming upon you.
Upako unakuja juu yako huu.
I'm seeing him coming again.
Ninaona hiyo.
But even if when it comes, it will be too late.
Hata kama ukija atakuwa amechelewa, sababu ninaona Mungu anakupatia wewe mwanaume ambaye ni mzuri, mtu tajiri sana, na ninaona mtu anakuja kwako,
Because I'm seeing God is giving you a very good man, a very rich man. And I see a God-fearing man coming to you. And you do God's work.
na utafanya kazi ya Mungu, utafanya kazi ya Mungu pamoja, utafanya kazi ya Mungu pamoja, utafanya kazi ya Mungu pamoja.
You do the work of God together. You do the work of God together. You do the work of God together. I'm telling you, the Holy Spirit is coming upon you.
Nakwambia Roho wa Mungu anakuja juu yako.
Who need this anointing?
Nani anahitaji upako huu?
Who need this anointing?
Nani anahitaji upako huu?
Do you want it?
Unahitaji upako?
Do you want it?
Unahitaji upako?
I release in the name of Jesus.
Ninaachilia juu yako kwa jina la Yesu.
I release in the name of Jesus.
Ninauachilia juu yako kwa jina la Yesu.
I release in the name of Jesus.
Ninauachilia juu yako.
I release.
Ninauachilia.
Joe, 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 Joe. Simama. Do not be afraid.
Usiogope.
Keep your holiness.
Tunza utakatifu wako.
And you are looking for a spiritual father.
Ulikuwa ukitafuta baba wa kiroho, hapa ndio mahali pako.
This is the place. Don't go anywhere.
Usiende sehemu nyingine.
God is going to transform you.
Mungu atakubadilisha kabisa hadi utashangaa.
God is going to transform you.
Utashangaa.
Witch doctors will not help you.
Waganga hawatakusaidia.
Jesus is your doctor.
Rapushite pararis. Ritarabahate perelis. Rakarabushite ibehiso. Leprosata. Jepreketes. Spirit of the living God.
Roho Mtakatifu, tuguse leo. Roho Mtakatifu, badilisha maisha yetu. Roho Mtakatifu, tubadilishe leo. Tubadilishe leo. Tubadilishe leo. Tubadilishe leo. Yes, Jesus. Raposhete kaprositi. Raprasatus. Reprasatus kubatish. Jeproteketeleba. Presetish. Brakatesetis. Jepreketes. Roho Mtakatifu, tembea kati yetu. Roho Mtakatifu, tembea kati yetu siku hii ya leo. Tembea katikati yetu siku ya leo. Tembea katikati yetu siku ya leo.
Roho Mtakatifu.
Tembea katikati yetu siku ya leo.
Roho Mtakatifu.
Kama ulivyobadilisha siku ya Pentekoste watu, siku ya leo katubadilishe na sisi.
Roho Mtakatifu. Holy Spirit. Holy Spirit.
Siku ya leo tubadilishe.
Be filled. Be filled with the Spirit.
Endelea kuongea na Mungu wako mahali ulipo.
Be filled with the Spirit.
Endelea kuongea na Mungu wako mahali ulipo.
Be filled with the Spirit.
Uwepo wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa.
Be filled.
Uwepo mkuu wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa.
Be filled. Be filled.
Ongea na Roho Mtakatifu mahali ulipo. Yeye anakusikia.
Be filled with the Spirit.
Rapashetekete. Raposiata.
Nenda pale unapiga magoti pale.
Ekarabus. Raprosete.
Endelea kuomba.
Jeprekete.
Thank you, Jesus.
Jepratekeprosotos. Reka osatarabus kubadish. Rekosetish. Nguvu yako itembee leo.
Yule nyuma, yule nyuma.
Nguvu yako leo itembee kwetu.
Thank you, Jesus.
Itembee kwenye maisha yetu leo. Itembee leo, itembee leo, itembee leo. Itembee leo, itembee leo.
Do you want God to use you?
Unataka Mungu akutumie.
Do you want God to use you?
Unataka Mungu akutumie.
Have you started your company?
Umeanza tayari kampuni yako.
You have started.
Umeanza.
After being prophesied here, you are going to see more, more than you have seen.
Mara baada ya kutabiria hapa, utaenda kuona mengi zaidi ya yale ambayo umeona.
You have seen.
Rapashetekete. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Holy Spirit, Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Sete.
Let there be power.
Sete keto pasi.
Be broken. Be broken. Be broken.
Spirit of God.
Be broken.
Angel of the presence of God.
Be broken.
The angel of the presence of God. The presence of God. The glory of God.
Thank you, Jesus.
Yes, Jesus. Rabosete reperedeheso.
Thank you, Jesus.
Rakababa.
Thank you, Jesus.
Move with your fire. Move you. Move. Spirit of the living God. Spirit of change. Spirit of power. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Niwe peke yako tunayokuhitaji siku ya leo.
Let there be power in Jesus' name.
Wewe leo tunakuhitaji. Marakatebe. Marabus, glory of God.
Thank you, Jesus.
The glory of God.
Thank you, Jesus.
The glory of God.
Thank you, Jesus.
Rapashe.
Thank you, Jesus.
Rebosekete. Zisa paradis kambadis. Maratapa.
I want you. Let me tell you, there is a studio that is coming in this church.
Wacha nikwambie. Kuna studio ambayo inakuja pia kwenye kanisa hii.
The Lord was telling me, because the one who brought a decoder to me,
Bwana alikuwa akiniambia, kwa sababu yeye niletea decoder,
he also has got the ability to install radio, install TV.
ana uwezo wa kuweka radio na TV.
And he told me, man of God, God is telling me very soon I should install radio for you.
Na ameniambia, mtu wa Mungu, Mungu ananiambia hivi karibuni nikuwekea radio kwa ajili yako. Amen. Jesus.
Today he brought a decoder.
Leo ameleta decoder, lakini subiri, anaenda kuleta.
But wait, he's going to bring something. There is a TV that is coming.
Kuna TV pia ambayo tutakuwa nayo, kuna radio ambayo pia tutakuwa nayo.
There is a radio that is coming. The Lord is telling me, if you are faithful, from today,
Mungu ananiambia kama ni mwaminifu, kuanzia leo
you are going to be the director of media in this church.
utaenda kuwa director wa media kwenye hii kanisa.
I would like to personally introduce this wonderful.
Let me tell you, It was not
Wacha nikwambie,
Terrible voice
easy.
Wacha nikwambie.
in your worship,
Ilikuwa sio rahisi
Wacha
in your song.
kutembea na Elia.
In fact, you can use it as a prayer.
Na inawezekana aliyemwacha Elia alikuwa anamwambia Elisha, yule nabii sio mtu mzuri sana. Mimi nilikuwa naye nimeondoka, nawe ondoka. Ukiamua kuondoka, if you decide to talk, to go, you will see the glory of this church.
Ukifuatisha Mungu, ukiamua kuondoka,
You see the glory of this church.
utamwona Mungu wa kanisa hili.
Utaona utukufu wa kanisa hili, lakini utaona kwa mbali. Elisha told a soldier, an officer, he said, tomorrow by this time people eat.
Elisha alimwambia mwanajeshi kwamba wakati kesho majira kama haya watu watakula.
And the man said, even if God opens heavens,
Mtu yule akasema hata kama Mungu atafungua mbingu, lakini hili halitatendeka, halitatendeka.
but this cannot happen. This cannot happen. Let me tell you.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Let me tell you. That tomorrow, but the following day, there was food.
Siku iliyofuata kulikuwa na chakula,
But he didn't see. He didn't eat.
lakini yeye hakukila kile chakula.
Because Elisha said, you shall see,
Kwa sababu Elisha alimwambia utaona lakini hutakula.
but you shall not eat. Let me prophesy.
Ngoja nitabiri.
Watu wanaosema mabaya kanisa hili, I am prophesying.
Yes. Oh yes.
You are going to see it.
Amen.
But utakuwa unasema nilikuwa lile kanisa. Yale unayoona kwa asubuhi utayaona hapa.
Amen. We receive. Thank you, Jesus.
Utayaona hapa.
Amen.
Get ready. I'm seeing God putting a camera in your hands.
Jiandae. Naona Mungu akiweka kamera mikononi mwako.
There are equipments that are coming to you.
Kuna vitendea kazi vinakuja kwako.
Because one of these rooms,
Kwa sababu chumba kimoja kati ya hivi
I'm seeing our studio.
ninaona studio yetu.
I'm seeing our big events.
Kwenye mashughuli makubwa.
Because small, small events, boys under you will be working for you.
Kwa sababu shughuli ndogo ndogo wale vijana watakuwa chini yako, watakufanyia kazi wewe.
You want to be directing. I'm seeing you directing radio.
Utakuwa una direct.
I'm seeing you directing TV.
Naona ukiwa na radio, TV, utakuwa ukiongoza kazi zinazofanyika kwa TV na radio.
You be looking here. You be, I see you. Because in the realms of the spirit, can I prophesy?
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, profesa, kwenye ulimwengu wa roho nimeona
Because in the realms of the spirit, I saw an auditorium and I saw a church with grasses.
kanisa na nyasi kwa juu.
Some people are watu wengine chini, wengine juu, crying, kanisa la vioo.
Okay. Kulikuwa na vioo na
Nilikuwa na ukipanda juu, ukifanya
ghorofa. Amen. Yes.
ukiangalia vijana kama conference kubwa.
Amen. We receive.
Unapanda juu unashuka. Unaangalia kama vijana wanafanya vizuri.
Oh yes.
You be the one directing them.
Utakuwa unayewaongoza au Mungu ananiambia usisikilize kwa sauti mbalimbali, kuwa mwaminifu.
But God is telling me, do not listen to voices. Be faithful. Allow the Holy Spirit to use you.
Acha Roho Mtakatifu akutumie.
Don't allow the words of people to lead you.
Usiruhusu maneno ya watu ya kuongoza.
You are going to do great things.
Utafanya vitu vikubwa.
You do media with anointing. You do media with anointing. Can I prophesy?
Utafanya kwa upako.
You do media with anointing. The anointing.
Yes, amen.
Simama, simama, simama. Umechoka.
Upako.
Can I prophesy?
Prophesy.
You do media with anointing.
Utafanya media kwa upako.
Let me tell you, you are waiting for a breakthrough.
Amen. Ulikuwa unasubiri upenyo.
And the Lord is telling me, this is your season.
Mungu ananiambia haya ni majira yako.
The Lord is telling me this, that this covenant, people are fighting against it.
Mungu ananiambia hivi kwamba hii agano watu wanagombania.
It's like you are looking for a spiritual father, and you are saying, I have arrived.
Ulikuwa unatafuta baba wa kiroho na ulikuwa unajiambia mimi hapa ndio kanisa langu.
This is my church. But there are people
Ila kuna watu wanaosema ile kanisa si zuri kwako.
who are saying that church is not good for you. Even the one you loved, the one yule uliyempenda, hata kama mke sijui nani, anasema, I cannot be with you because of that church.
Hata wale waliowapenda, yule uliyempenda. Yeah. Oh yes.
Let me tell you, hata akiondoka, wewe kamata Roho Mtakatifu.
Ngoja nikwambie. Hata Amen.
Atakuja, lakini atakuta wewe mwingine ambaye ametambua Roho wa Mungu juu yako, ameshakuchukua.
Amen.
Can I prophesy?
Amen.
Can I prophesy?
Ngoja nitabiri.
Let me tell you, do not allow anyone break this covenant.
Ngoja nikwambie. Usiruhusu mtu yoyote avunje hili agano.
Do not allow anyone to break this covenant.
Usiruhusu mtu avunje hili agano.
You have made covenants with Prophet Favour Mbesa and PGC, and the Lord is telling me this covenant is
Umevunja agano. Yes. Na Mungu ananiambia hili agano
That is also happening upon your life.
Kuna kitu kinafanyika kwako, kinafanyika kwenye maisha yako.
Do not break this covenant.
Usivunje hili agano.
Is there a John in your family?
Kuna John Kuna Deo kwa familia yako, sijui kwa nini, lakini nakuona wewe pia unamsaidia pia.
John in your family? Is there a Theo in your family? I don't know why, but I'm seeing you also even helping someone. But I saw an F. I don't know why, but you also help someone.
Nimeona F pia unamsaidia mtu kama ufahamu huyo kuna mtu anakuja anaanza na F F F, utakuja msaada kwa watu wengi.
If you don't know the person, but that someone is coming, starting like F, F, F. You shall be a help to many people. Can I prothesy? The Spirit of God is moving upon you.
Roho Bwana anatembea
Something big is happening upon your life.
kitu kikubwa kinatokea maishani mwako.
Someone is saying, I need the Holy Spirit.
Mtu anasema nahitaji Roho Mtakatifu.
You are going to be a very rich. I don't know why.
Unakwenda kuwa tajiri sana. Sijui kwa nini.
I saw fire leaving you, going to this one.
Nimeona moto inakutoka wewe inaenda kwa yule, kwa sababu unachokwenda kufanya vinaenda kufanana.
Because what you are going to do is going to be like the same. Because I'm also seeing a studio.
Naona pia studio kwako.
Which company have you started?
Una kampuni gani umeanza?
Mambo ya electronics.
Electronics.
Yeah.
Editing. Because you are also going to be in those things.
Amen.
Because in the realms of the spirit, I also saw you doing something in this place.
Katika ulimwengu wa roho nimekuona unafanya kitu hapa mahali hapa.
Karata brahato salatika.
Hallelujah.
Rico saratosa. Brenka radusha. Brenka ria hasusa. Ente ekusa. Ibreka. Ikarisa latosa ba. Irata la bahababa. I don't know why.
Sijui kwa nini nilikuwa nikinena kwa lugha upande huu, nimesikia Steve.
As I was speaking tongues from this side, I heard like Steve. I heard like Steve.
Steve. Upande huu, upande huu wa kulia, Steve, Steve.
From this side, I heard like Steve. Steve. Is there anyone who knows someone like Steve?
Nimesikia Steve. Kuna mtu anamfahamu Steve?
Nisikia kama Steve. Steve, can you come from this side?
Yes.
Karusa, Ika, Ibrahim, Susa, Preka, Rata, Rata.
Amen.
Who is Steve?
Amen. Steve ni nani?
Ni rafiki yangu lakini pia ni mchungaji, mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi. Yuko wapi saizi?
Musoma.
Musoma.
Ndio.
Okay.
Prophesy.
I'm seeing a lot of money.
Ninaona pesa nyingi.
The Lord is telling me there is something that is going to happen.
Mungu ananiambia kuna kitu kinaenda kutokea.
This man who sold a car, I told him to plant 10,000 shillings.
Huyu mtu aliyeuza gari nimemwambia apande 10,000 ya Kikenya.
10,000 shillings, Kenyan shillings.
10,000 ya Kikenya.
I'm coming to you, I'm coming to you. I'm coming to you.
Nakuja kwako pia, nakuja kwako, nakuja kwako.
That's how I prophesy.
Hivyo ndivyo ninavyotenda kazi.
Let me tell you.
Ngoja nikwambie.
And I told him, I have never been to Apostle Nganga, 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 Nganga.
Na nimemwambia pia. Sijawahi kwenda kwa Mtume Ng'ang'a. Ng'ang'a.
I've seen him going viral on TV, on social media.
Namuona akienda akihudumia katika
Niliona
yeah.
clip kwenye mitandao ikizunguka ya kuongelea Nganga, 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 Nganga.
Yeah.
Watu wanasema alikuwa anatukana kanisani. Lakini mimi nilivyomuona yule sikuangalia matusi, niliangalia upako.
Oh yes. Prophesy.
Amen.
Watu wenye upako sio watu wa kawaida kuishi nao.
Oh yes.
Amen.
Ni wakali.
Amen. Yeah.
Nilimwambia yule kijana, nikamwambia two things.
Nilimwambia yule kijana vitu viwili.
Number one, plant a seed to me.
Cha kwanza, panda mbegu kwangu, na baada ya ushuhuda chukua kiasi fulani napeleka kwa mtumishi Ng'ang'a.
And after miracle, take a certain amount to the altar of Nganga. I don't care what people are talking about Nganga, but to me, he's a man of God.
Sijali watu wanaongea nini kwa Ng'ang'a, lakini kwangu ni mtumishi wa Mungu.
I don't talk bad things about men of God.
Siongei vitu vibaya.
Unajua kwa nini watu wanakuja mahali wanatoka kavu?
Yeah.
Wanakuja kuangalia amekosea wapi.
Yes.
That's the thing causing people to lose their anointing.
Yeah. Hivyo vitu vinafanya watu kukosa upako.
Let me tell you, as I was praying for you, it was like a mistake.
Yeah. Nilivyokuwa nikikuombea ilikuwa kama makosa, lakini ulishika kidole changu na kidole changu
And you touched my finger. And my finger started to bring out blood.
kikaanza kutoa damu.
And the Lord told me,
Na Mungu akaniambia
you be in a pastoral ministry, but your ministry has been fought.
utakuwa katika uchungaji, lakini huduma yako ya
Huduma yako imepigwa.
Prophesy.
Nilikuwa nakuombea ukanigusa hapa, damu ikatoka. Sijui kama wewe ulitoka damu. Damu ikatoka. Nikasema, what is this? Nikaona huduma yako ina maumivu sana.
Amen. Prophesy.
This thing is for a pastor.
Hiki kidole ni kwa uchungaji,
But you are bleeding because every minister you go, they judge you.
lakini kila huduma unayoenda wanakusema vibaya,
They don't see like you are worthy to do the work of God.
hawaoni kwamba wewe unafanya unastahili
I don't care Even people talk about me
Oh yes.
Sijali hata watu wakiniongelea mimi ama
or attack me, or they'll say maybe there's
Oh yes.
kunishambulia ama
something mean on you, but
Oh yes.
kuna chochote kati yetu, ila najua
I know what I'm doing.
Prophesy.
ninachokifanya.
I want you to be what you want, God wants you to be.
Nataka kitu ambacho Mungu anataka uwe ndicho uwe.
Prophesy.
Can you come here?
Unaweza ukaja pia ukajiunga hapa.
Prophesy. Prophesy.
I want those, okay. My brother, you know, when I'm prophesying, it's like they just come, come, come.
Kaka yangu, unajua ninavyotabiri ni kama vitu vinapigana kuingia ndani sasa.
Do you do the work of God?
Unafanya kazi ya Mungu
This one.
Prophesy.
kaka?
Do you do the work of God?
Prophesy.
Je, unafanya kazi ya Mungu kaka?
Usiwe nakata. Do you do the work of God?
Unafanya kazi ya Mungu?
Unafanya kazi ya Mungu.
Ndio, nafanya kazi ya Mungu lakini nahitaji maombi.
Unafanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Unahitaji maombi lakini huduma yako imepigwa. Chumi imepigwa. Mke wako yuko wapi?
Ha?
Where is your wife?
Wife nyumbani.
Mkeo yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Wife nyumbani, anaumwa.
Ashakuja hapa.
Eh, Victoria.
Anaitwa nani? I don't know.
Prophesy.
What is your name?
Jina lako nani?
Charles.
Huh?
Charles Obed.
Charles na?
Charles Obed.
Obed.
Eh.
Nani akakukaribisha?
Hapa nilielekezwa nikaambiwa kuna dada mmoja anaitwa ali hapa Atu.
Nani? Okay.
Mmoja anaitwa Atu.
Huh?
Mwingine jina lake kidogo limetoka.
Prophesy. Prophesy.
What is your name?
Jina lako nani tena?
Charles Obed.
Obed. I'll pray for you.
Nitakuombea.
But God wants to open that thing which has been pressed down, pressed down, pressed down.
Lakini Mungu anataka afungue kile kitu kilichokandamizwa.
Oh yes. Prophesy.
You were saying, let me go and see.
Ulikuwa unasema ngoja mimi nikaone,
But I know when you go, you say things.
lakini najua ukirudi utaenda kusema vitu.
You are selling something.
Unauza kitu?
Huh?
Ndio.
Have you already sold it?
Ushauza?
Bado bado.
What are you selling?
Do something, Papa.
Unauza nini?
Huh?
Kuna chombo ambacho ni mashine ya wheel loader, tunaita wheel loader, cha kubeba, cha kupakia nani, kupakia material na kama vifusi, mchanga, kokoto.
Cha kubeba zile tractor. Cha kupakia vitu. 60. I don't know why I'm seeing 60 and I'm seeing 60 or 65 and I'm seeing something like 20, 25, something like that.
Nilikuwa naona 60, 65 na 20, 25. Sijui ni kwa nini nilikuwa naona hivyo.
Prophesy.
Is it 25, 35, something? But it's something between 20 to 60 something.
Sijui ni 25, ni kitu kutoka 20 mpaka 60 na.
How much are you selling it?
Unakiuza shilingi ngapi?
Ni 25 kwa sababu nimeshaitumia sana.
25. Okay, 25 million.
Prophesy. Prophesy.
You are selling it 25 million.
Ndio.
Do you want it to be sold?
Unataka iuzwe?
Ndio.
Kenya mtu kwa simu, video call.
Hey. Ololo, prophesy.
Gari imeenda. Sema gari imeenda.
Gari imeenda.
Gari imeenda.
Kenya hata mtu akifa anasema, hasemi kwamba amefariki, anasema ameenda.
Imeenda.
Prophesy.
Hicho kitu, hicho mashine kinaenda.
Amen. Amen. Woo. Iende.
Let me tell you,
Ngoja nikwambie.
Amen.
agriculture.
Agriculture.
Huh?
Kilimo ni nini?
What is agriculture?
Baada ya unabii kutoka hapa, nimekuwa na mawazo sana kuhusu hiyo swala la agriculture kwa sababu nilikuwa nayo zamani na niliwahi kuwa na trekta ndogo nikauza tu, sijui kwa nini niliuza tu, lakini sijawahi kuitumia. Nimenunua mpya lakini sijawahi kuitumia. Sasa baada ya unabii kutoka hapa nimekuwa na mawazo hayo sana. Sasa ndio kitu ambacho nataka niende nika practice sasa hivi nikafanya.
You are selling that thing. Unajua yule aliuza ndani ya masaa 24.
Amen.
Gari ikaenda, viwanja vikaenda.
Amen.
I want you to bring a seed here.
Nataka ulete mbegu hapa.
Ndio.
Kama na Mkenya yuko mbali anatuma tu pesa. Mwingine hapa nikiongea wanaanza kunong'ona. That's why people are poor.
Go deeper.
Ndio maana watu hawafanikiwi.
That's why people are poor. They have already started.
Oh yes.
Even in the service.
Hey.
Hey!
Hey.
Chochote vile.
Amen.
I know the God I serve.
Oh yes.
Watu wanauza vitu, viwanja, magari ndani ya masaa 24.
Oh yes. Yes.
Utaona muujiza.
Amen.
Kaumize kichwa.
Amen.
Power.
Kaumize kichwa.
Prophesy, prophesy, prophesy.
Amen.
Don't give money. Bring amplifier.
Leta
Amen.
Let it do the work of God.
amplifier.
Amen.
Let it do the work of God.
Ifanye kazi ya Mungu.
Amen.
Ili ifanye kazi ya Mungu.
And after selling,
Ah yes.
Na baada ya kuuza, chukua
take 200,000.
Hey.
200,000, mtumie Steve.
Mtumie Steve. Ana struggle kiuchumi.
Hey.
Anapambana kiuchumi.
My father, my father. Prophesy.
Steve anahitaji hela. Do you know that Steve wants money?
Ndio.
Was speaking to you. Was telling you about money.
Ndio.
Hey.
And sometimes you give him money.
Hey, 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 prophesy.
You come from the throne room of God.
Oh yes.
And God will speak through you.
Oh yes.
Unakuja kwenye madhabahu ya Mungu.
Father, in the name of Jesus,
Amen.
Baba, katika jina la Yesu,
I pray for this man.
Amen.
ninaomba juu ya huyu mtu. Yes, we open the heavens.
Ogogo, ogogo.
Prophesy.
Ogogo, ogogo.
Hey. Hey. Prophesy. Zumuiti. Darodeti.
So where is the veteran?
Kwa Eveta yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Okay. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la
Oh yes.
I open the life of this man.
Yesu, ninafungua
Oh yes.
In Jesus' mighty name.
maisha ya huyu mtu katika jina la Yesu.
Amen.
May that locomotive, may that machine
Oh yes.
Hiyo
Oh yes.
be bought in the name of Jesus.
mashine ikauzike kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
As we are finishing July,
Oh yes.
Tunapomaliza Julai, hiyo kitu
may that thing be bought.
Amen.
kikauzike.
Open a door for this
Amen.
Fungua mlango kwa ajili ya
man
Amen.
huyu bwana kuleta
to bring an amplifier.
Amen.
amplifier and
And I declare, money come,
Oh yes. Amen.
pesa zikaje.
that thing be sold now.
Hiyo kitu kikauzwe kwa jina la
Amen.
May you sell that thing
Yesu.
Amen.
Ukakiuze hiyo mashine
in the name of Jesus.
Amen.
katika jina la Yesu.
It is done.
Imekuwa.
I anoint you.
Amen.
I anoint you
Yes, ninapaka
Oh yes.
in the name of Jesus.
mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
I anoint you in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
You shall do ministry,
Utafanya huduma
Oh yes. Prophesy.
media, with the
Amen.
katika media
anointing, with the
Amen.
kwa upako, kwa
anointing,
Amen.
upako, kwa upako, kwa
with the anointing, with the anointing,
Amen.
upako, kwa
with the anointing.
Amen.
upako.
Receive the
Amen.
Pokea
Spirit.
Amen.
hiyo roho kwa jina la Yesu.
No one will remove you here.
Hakuna atakaye kung'oa hapa
Jesus, be filled.
kwa jina la Yesu. Jazwa
All your failures, all your failures, all your failures, leave you.
kila kushindwa, kila kushindwa kwako kukuache.
May Jesus take you, break you, break you, break you.
Mungu Kristo akakuchukue, akakupondeponde, akupondeponde, ukatolewe kama zawadi, ukatolewe kama zawadi, ukatolewe kama zawadi, ukatolewe kama zawadi,
May you be given as a gift. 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 Jesus. May you be filled with the Spirit.
ukapokea Roho Mtakatifu.
Filled with the Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu, jazwa na Roho Mtakatifu.
Filled with the Spirit. It is done in Jesus' name.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
I declare your life will never be the same again.
Ninatamka maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
It is done in Jesus' name.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
It is done in Jesus' name. Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
It is done in Jesus' name.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Father, in Jesus' name, I pray for this young man.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu kijana, naomba kijana awe nabii wa Mungu
I declare this young man will be a prophet of God. John, simama. Simama. Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Fly. Ulishawahi kufanya uinjilisti?
Hapana, nilianguka juzi nikatumia kama dakika 5, nikawa sijielewi, nikaja nikazinduka.
Uimbaji?
Nilianguka chooni, nikawa nimekuja hapa.
God will use you as an evangelist.
Mungu atakutumia kama mwinjilisti.
Amen.
Wale ambao niliwaombea Jumapili, Jumamosi, wale watumishi njooni mbele.